Masharti mapya yaliyotolewa na serikali kudhibiti msambao wa korona ukanda wa Nyanza na magharibi ya nchi yanaendelea kuibua mihemko mikali miongoni mwa wakazi eneo hilo siku moja baada ya masharti hayo kutolewa. Miongoni mwa masharti hayo ni muda wa kafyu ambao sasa utaanza saa 1 jioni hadi saa 10 alfajiri. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na taarifa hiyo kutoka Trans Nzoia.
Ni Evans Orone, mfanyi biashara katika mji wa Kitale, akiwa mbioni kuendeleza shughuli zake kando kando ya barabara ya Kenyatta mjini humo. Orone anadai masharti mapya yaliyotolewa ni ya kuwakandamiza wafanyi biashara wadogo wadogo, kwani biashara hunoga majira ya kuanzia saa 1 usiku.
Kama mfanyabiashara akifika masaa ya saa 1 jioni, masaa 12, saa 1 jioni ndio wateja wanakuja, wanatoka maofisi, ndio watuchangie sisi pia tupate at least riziki ya siku. Lakini sasa hivi ikiwa saa 1 tumeshafunga, kumaanisha kwamba umekaa bila kazi mchana kutwa, mchana yote. Kwa hivyo unaenda nyumbani bila pesa, utakula nini?
Mojawapo ya masharti yaliyotolewa kuhusu kafyu, ambapo kuanzia Ijumaa muda wa kafyu utaanza majira ya saa 1 usiku hadi saa 10 alfajiri. Isitoshe, wakazi wameshauriwa kutofanya safari zisizo za lazima eneo hili, na pia hafla za mazishi sasa zitaandaliwa chini ya saa 72. Masharti haya yananuiwa kulemaza kusambaa kwa virusi vya korona eneo hili.
Hata hii corona haiko Trans Nzoia sana, iko Kisumu County. Wangechukua nafasi wafunge Kisumu County, wa make sure kwamba Kisumu County hakuna mtu kuingia, mtu kutoka. Na pia ndalaumu serikali kwa sababu hao wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kupeleka hii ugonjwa ya corona Kisumu, wa kupitisha mkutano. So wanatusikia sisi lawama wananchi, na wananchi ambao sisi tunategemea biashara kidogo kidogo tunaumia sana.
Aidha, ibada za makanisani zimepigwa marufuku kwa kipindi cha siku 30, hatua ambayo imekosolewa na viongozi wa makanisa.
Mazishi tumeambiwa tufanye na watu 50, mahali kama supermarket watu wanakutana mchana kutwa, lakini kuingia kwa mambo ya kanisa ni kama kumekuwa na mapendeleo kidogo, ambayo tunaweza sema ni mapendeleo, kwa sababu sisi kama kanisa tungeweza kupanga mpango wa kuweza kuwaleta watu wachache na tuweke social distance.
Hata hivyo, naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Daktari Stanley Tarus amewataka wenyeji kuzingatia masharti hayo ili kufanikisha vita dhidi ya msambao wa virusi vya korona.
Trans Nzoia has been declared a hotspot. Don't get so scared. We are not that bad, but it is good. Please, curfew starts at 7 o'clock. Everybody should be home by 6 o'clock. Funerals, it's only 50 people now. Weddings, it has been reduced to 30 people. This thing is real. Please, let's abide by the government directives and we'll be safe.
Jumla ya kaunti 13 zimeathirika na masharti haya mapya. Kaunti hizi ni Trans Nzoia, Kisumu, Siaya, Migori, Kisii, Nyamira, Bomet, Kericho, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia na Homa Bay.
Hatua hiyo inapoibua hali ya tumbo joto miongoni mwa wakazi, inatarajiwa kuwapa afueni kwa kulemaza makali ya virusi tandavu vya korona katika ukanda wa Nyanza na magharibi ya nchi. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.